Anasema Ibn Hizam hafidhahullah, umira almuslimun awalan bisiyami yaumi Ashura, waliamriwa Waislamu wakaamrishwa kufunga siku ya Ashura kama fi sahihaini, kama ilivyokuja katika sahihi Bukhari na Muslim, min hadithi Aisha, kutokana na masimulizi ya Aisha Ummul Mu'minin radhiyallahu anha, wa Ibn Umar, pia imekuja kwa masimulizi ya Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma. Ama hadithi ya Aisha aliyotaja imekuja kwa tamko hili, kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam amara bisiyami yaumi Ashura, hakika Mtume sallallahu alaihi wasallam aliamrisha kufungwa siku ya Ashura. Haipo kwenye kitabu chenu, sawa? Mtume sallallahu alaihi wasallam aliamrisha kufunga siku ya Ashura. Falamma furidha Ramadhan, lakini baada ya kufaradhishwa mwezi wa Ramadhan, kana man shaa sama wa man shaa aftara, ikawa saumu ya Ashura mwenye kutaka anafunga, asiyetaka anaacha kufunga. Hii ni lafdhi ya hadithi ya Aisha ambayo ipo ndani ya Sahihain. Na Ibn Hizam katika maelezo haya amesema hadithi hii ima ni hadithi ya Aisha au Abdullah ibn Umar, lakini ukiangalia katika Sahihaini pia kuna hadithi ya Jabir ibn Samura. Hadithi ya Jabir ibn Samura matamko yake hapo hivi: kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam yaamuruna bisiyami yaumi Ashura, anatuamrisha kufunga siku ya Ashura. Akasema wayahuthuna alayhi, akawa anatuhimiza katika kufunga siku ya Ashura. Wayataahaduna inda, na anatukumbusha pale inapofikia siku ya Ashura. Falamma furidha Ramadhan, lakini baada ya kufaradhishwa saumu ya Ramadhan, lam ya'muruna wa lam yanhana, hakutuamrisha tena kufunga saumu ya Ashura wala hakutukataza. Walam yataahaduna indahu, wala hakutukokotezea kufunga hii saumu ya Ashura. Sawa, tukisema dua hii ni ya Jabir ibn Samura, Jabir ibn Samura, na ipo ndani ya sahihi. Wazi eh? Anasema Ibn Hizam hafidhahullah, thumma farada Allahu shahra Ramadhan, kisha akaamrisha Allah kufunga saumu ya Ramadhan. Fasara siyamu yauma Ashura, ikawa ile saumu ya siku ya Ashura mustahabban, ni jambo linalopendelewa, ni jambo ambalo linapendelewa. Hii lugha watu wengi sana wanaelewa kimakosa mustahabu, bali wameelewa kimakosa kwanza kabla mustahabu, wameelewa kimakosa sunna, wameelewa kimakosa lugha ya sunna. Utakapomwamrisha mtu jambo, bwana, kwa nini unanyoa ndevu? Kwa nini usiweke ndevu ndugu yangu? Asema ndevu ni sunna, ndevu ni sunna. Yaani akisema hivi anajenga mtazamo kwamba sio kitu ambacho kinakokotezwa kuwa nacho. Ukitaka unaweza kuwa nacho, ukitaka unaweza usiwe nacho. Sio? Lugha kama imekuja pia kwenye kitu mustahabu. Kamwambia mtu masala fulani, akwambia hiyo ni mustahabu tu, ni mustahabu tu. Kwa kukidogesha kile kitu ambako kunazalisha kuto kukitekeleza kile kitu. Wazi. Sasa mimi naulizeni swali. Mtu anaposema hii ni sunna, ni sunna tarki wala sunna alfali? Inapokuwa ni sunna, ni sunna kutenda au sunna kuacha? Naam. Kwa nini haya maneno yanatumika kana kwamba sunna maana yake ni kuacha?
Yaani mtu anafanyia istidlali kuwa kwake kitu hiki ni sunna ili aache kufanya. Sasa sunna maana yake ni sunna kuacha au sunna kufanya? Na lugha kama hii zungumze pia kwenye mustahabu. Ndio kwamba hii ni mustahabu tu bwana. Sasa ni mustahabu alfi'li wala mustahabu tark. Imependelewa, ni mustahabu inapendelewa. Inapendelewa kuacha au kufanya? Naam. Inapendelewa kufanya. Hawa wanazuoni waliosema mustahabu wamefanya istihbabu fil fi'li la fi tarki. Wamefanya istihbabu katika kutenda, sio kuacha. Salamu vizuri. Na lugha hii ina maana kwamba panaondolewa madhambi kwa yule mtu atakayeacha kufanya, hataandikiwa dhambi. Sio maana yake kwamba atasifiwe yule mwenye kuacha. Bado mwenye kuacha atakuwa ni madhmum kwa kuacha jambo ambalo linapendelewa na sheria. Nasikia wakati miongoni mwa vigezo vya mtu kukubaliwa ushahidi wake mahakamani ni kudumu kwake na sunna, kama alivyosema al-Imam Shafi'i. Na vigezo, miongoni mwa vigezo vya kukataliwa ushahidi wa mtu katika mahakama ya Kiislamu ni kule kuacha kwake sunna. Sasa hii ni picha kwamba sio jambo la kuachaacha tu. Uadilifu wa mtu na kuondolewa uadilifu kwa mtu, kigezo chake kumwangalia na muamala gani na sunna. Naeleweka vizuri? Naam.
Sasa kuhusiana na hii tafsiri ya taarifa la kuna sunna na la ilaha illa
Ma yuthabu fa'iluhu imtithalan wala yu'aqabu tarikuhu.
ile kama fuqaha wote kwamba sunna wengi katika muhadithun na mafuqaha wametofautiana katika tafsiri ya sunna.
Naam. Naam.
Hii sio kuelewa.
Ishkali hii bwana sio tatizo. Fukaha wao kazi yao ni kuzungumzia jambo ambalo hili ni wajibu kulifanya, ukiacha wapata dhambi. Hili ni nzuri kulifanya, lakini ukiacha huna dhambi. Wala hawajakosema fukaha kusema hii ni sunna. Sunna ma yuthabu fa'iluhu, wao wanaangalia min haithu an-natija, kitu gani kinazaliwa baada ya kufanya na kitu gani kitazaliwa baada ya kutokufanya. Ndio wakatoa taarifu hiyo. Hawakutoa taarifu ya maana ya sunna. Tunaona vizuri? Mafukaha wao wametoa taarifu ya natija ya sunna baada ya kufanywa au baada ya kuachwa. Atakayefanya sunna atapata thawabu. Hii ni kile kinachozaliwa na kufanya sunna. Atakayeacha sunna hapati dhambi. Hii ni natija kile kitakachozaliwa baada ya kuacha sunna. Hawakusema kwa maana kwamba wanaifanyia taarifu sunna, maana ya sunna, la, wao wanazungumzia ahkamu sharia al-khamsa, zile hukumu za sheria tano, ambapo jambo lolote ima litakuwa ni wajib, ima litakuwa ni haramu, ima litakuwa ni sunna ambayo natumia lugha mandub, au litakuwa ni makruhu, na sehemu ya tano itakuwa ni mustahabu. Jambo lolote liwalo linalonasibishwa na dini linapewa moja ya mambo haya matano. Ukisema shirki, kufanya shirki ni haramu, ndio hukumu yake. Ina maana atakayefanya shirki anafanya haramu. Nini hukumu ya kufanya haramu? Dhambi. Sawa? Atakayeacha shirki atapata thawabu kwa sababu ameacha jambo la haramu lillahi. Tuelewana vizuri? Wao walikuwa wanazungumzia ahkamu sharia al-khamsa, zile hukumu za kisheria tano, bighadhi nadhar, bila kuangalia kwamba wanatoa taarifu, wanailetea maelezo hicho kitu ambacho. Ama ukitaka taarifu ya sunna, sio ma yuthabu fa'iluhu. Taarifu ya sunna huwa ma udhifa ila nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam min qawlin au fi'lin au taqriri au sifa khilqiyya au alkhulqiyya. Hadhihi hiya sunna. طيب، هل كل السنن تترك؟ Bal hunaka sunan wajiba. Kuna sunna ambazo ni wajibu kutekeleza. Kaifia raka nne za swala ni wajibu au sunna? Imethibiti kwa njia gani? Ya sunna au imethibiti kwa njia ya sunna? Tunaona vizuri? Ni wajibu kuswali swala dhuhuri raka nne, ni wajibu. Hasio swali raka nne kama sio msafiri, kama sio wakati wa sio kama msafiri, basi huyu anapata dhambi na uweza swala yake haikubaliwi.
Lakini imethibiti kwa njia gani wajibu huu? Wajibu huu umethibiti kwa njia ya sunna. Kwa ukichukulia sunna kwa maana hii, anapata thawabu mwenye kufanya, hapati dhambi mwenye kuacha. Acheni kuswali raka nne swala dhuhuri, raka nne swala al-asri na raka nne swala isha, sababu imethibiti kwa njia ya sunna. Tuelewana vizuri?
Nieleze kidogo.
Ndio hapo akatokea Qur'aniyun akasema sala zote raka ngapi? Mbili mbili, kwa sababu haikuja kwenye Qur'ani zaidi ya raka mbili. Naam.
Je, kigezo kipi kitatumika kufanya masala ya
Lafudhi ya dalili iliyokuja, lafudhi ya dalili pamoja na utekelezaji wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiyo mazingatio katika kuhukumu hili ni wajibu au hili si wajibu. Wenyewe wanasema al-amru yaqtadi al-wujub, tamko la amri linapokuja linapelekea wajibu wa lile ambalo limewajibishwa, limetamkwa. Lakini wajibu huu ukiambatana na karina ambayo inasarifisha kutoka kwenye sura ya wajib, inadondokea jambo lile kwenye mustahabu. Inapokuja tamko la amri kuamrishwa jambo lile lililoamrishwa linakuwa ni wajibu kulifanya. Nimemwambia kigezo cha pili cha baada ya matamko, kigezo cha pili cha kuja wajibu ni namna utendaji wa Mtume. Linapokuja tamko la makatazo, manake kile kilichokatazwa ni haramu, ila ipatikane karina ambayo itasarifisha kutoka kwenye sura ya uharamu kwenda kwenye umakruh. Sielewa vizuri? Karina hii ni nini? Namna ya utekelezaji wa mwenye sheria ambaye ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tamko limekuja kwa sura ya amri, lakini mwenyewe alivyotekeleza ametekeleza kwa sura ya, sio kwa sura ya wajibu. Hii ni karina kujulisha kwamba hii amri yake haikuwa katika ile ilzam, imekuja amri pamoja na sura ya tarahi. Sio eleweka vizuri? Mfano, Allah tabaraka wa taala au Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema la yashrabanna ahadukum qaima, asinywe mmoja wenu hali ya kuwa amesimama. Hii ni nahyu, wanahyu yaktadhi tahrim, makatazo anapelekea uharamu. Wazi? Lakin ruya nabii sallallahu alaihi wasallam yashrabu maa Zamzam wa huwa qaim, alionekana Mtume anakunywa maji ya Zamzam hali ya kuwa kasimama. Unywaji huu wa maji ya Zamzam hali ya kuwa amesimama ni karina inayosarifisha sura ya makatazo kutoka kwenye uharamu kwenda kwenye nini? Umakruh. Tunaona vizuri? Usiseme ni sunna kunywa kwa kusimama, sema kunywa kwa kusimama ni khilafu aula, ama sunna hasa ni kunywa kwa kukaa. Na lugha nyingine unaweza kutumia ukasema kunywa kwa kusimama ni jawaz, min babil jawaz, inajuzu kwa sababu mwenye sheria ameonekana anafanyaje. Kwa tumetoka kwenye sura ya uharamu tumekwenda kwenye sura ya umakruh kwa sababu mwenye sheria utekelezaji wake umekuwa hivyo. Tumeeleza vizuri?
Ulisema siku moja kwamba makruhu sana dharura ya
Yu'tabaru 'inda salaf annahu haram. Sawa? Makruh kwa masalafu ilikuwa inazingatiwa kuwa ni haramu. Ukizingatia kwa kigezo hiki utasema basi hilo jambo ambalo limetoka kwenye sura ya uharamu itakuwa kwa sura jawazi. Kutoka kwenye uharamu itakuwa kwenye sura jawazi. Ikiwa unazingatia makruh ni sehemu ya uharamu kama alivyokuwa salafu saleh wanavyozingatia. Kwa lile lililoharamishwa ikaonekana anafanya mwenye sheria, basi itatoka kwenye sura ya uharamu itakwenda kwenye sura ya jawazi. Tumeelewana vizuri? Naam.
Mimi hapa leo tofauti ya karina na al-istinaa. Tofauti yake uko vipi?
Inawezekana istithna ikawa ni karina. Maana neno karina maana yake ni dalili, dalili ambayo inatoa sura ya wazi ya jambo kutoka kwenye ule uwazi wake kwenda kwenye maana nyingine ambayo inaambatana na hiyo dalili yenyewe. Kwa hiyo unaweza kutumia istithna pia ni karina, sababu ni dalili ya kutoa ujumla wake kuitia katika ubaadhi wake. Eleza vizuri. Na mambo ya istithna yapo mengi ambayo yametajwa kwenye vitabu vya usuli. Sawa? Inaweza ikawa istithna kwa ujumla wake Inaweza ikawa istithna kwa vipengele fulani. Kuna istithna nyingine zinaitwa istithna munqati. Sawa? Wa idh qala rabbuka lilmalaika, wa idh qala rabbuka lilmalaika, nasemaje? Usjudu li Adam wa qul nasjudu li Adam. Allah akasema fasajada almalaikatu kulluhum ajma'un illa Iblis. Hal Iblis min almalaika? Istithna kama hii inaitwa istithna munqati. Sawa? Naam, kwa sababu kilichoamrishwa sio kile kilichovuliwa. Kawaida istithna inakuwa ni kuvuliwa katika kile kile ambacho kimeamrishwa au kile kimekatazwa, kivuliwe sehemu ya kile. Sawa? Lakini hapa ameamrishwa kingine, kilichovuliwa kingine, nacho ni istithna na inajuzu kufanyia kazi kama ilivyokuwa. Je, malaika nani? Iblis anaingia kwenye makosa kwa kukataa kusujudu? Naam, anaingia kwenye makosa. Kwa nini aingie kwenye makosa wakati amri ya kusujudu haikuwa yake? Yeye ameunganishwa na malaika kwa sababu alikuwa anaishi nao. Kwa amri ile ilimgusa na yeye, na ndio maana pakasema hii istithna inaitwa istithna munqati. Tunaona vizuri? Haya mtakuja kuyapata kwenye elimu usul al-fiqh. Na Allah akijalia yako inshallah. Katika mwenendo, Allah akijalia siku zijazo tutaweka darasa usul al-fiqh, lakini baadaye sana. Hapa mbele yetu tulichonacho mbele yetu nini? Tuna elimu ya lugha pamoja na elimu ya hadithi. Usoni kwetu Allah akijalia baada ya Ramadhani tutaingiza darasa la elimu ya lugha pamoja na elimu ya nini? Hadithi. Qala Ibn Hizam hafidhahu Allah, ahwalu fardhiyati siyam, hali za kufaradhishwa saumu. Tumesoma mpaka pale aliposema thumma faradha Allahu shahra Ramadhan fasara siyamu yawma Ashura mustahabban, ikawa kufunga saumu ya Ashura ni jambo mustahab. Wa inda an furida shahru Ramadhan, na pale ilipofaradhishwa saumu ya mwezi wa Ramadhan, kana nnasu mukhayyarin, walikuwa watu wenye kupewa khiari, wanakhiarishwa baina siyami wal it'ami, kati ya kufunga saumu na kulisha maskini, kama qala ta'ala, kama alivyosema Allah mtukufu, wa ala alladhina yutiqunahu, na wale ambao saumu inawashinda. Madha qala Ibn Abbas fi tafsiri hadhihi al-aya? Indaka ya Ali. Abdullah ibn Abbas anasemaje kwenye tafsiri ya aya hii?
Wagonjwa na wanaume umeenda.
Unawafikiana naye? Wafiqunahu? Ndivyo hivyo.
Lakini sasa inaandika lakini wale watu wazima ambao ule ujana unarejea tena kwao na wale wagonjwa ambao jaribu kupona.
Hiyo ndio kamilifu. Yeye amekatiza maelezo. Ingekuwa wagonjwa tu, basi mtu yoyote anayeumwa hawezi kufunga. Tuelewana? Tayeb, wagonjwa ambao hawatarajiwi kupona ugonjwa wao pamoja na watu wazima ambao tutarajii kurudi tena kwenye nini? Ujana. Fafidiyatun ta'amu miskin, hawa watoe fidia ya kuwalisha maskini. Faman tatawwa khairan, yule atakayefanya jambo la kheri la kufunga, fahuwa khairun lahu, hiyo ni kheri kwake yeye. Wa antasumu khairun lakum, na ikiwa kama mtafunga ni bora zaidi kwenu nyinyi, in kuntum ta'lamun, ikiwa mnajua ubora ni jambo gani. Naeleweka vizuri hapa? Sasa ikawa saumu ni khiari, kwa mwenye kutaka anafunga na kwa mwenye kutaka anafanyaje? Anatoa fidia ya kulisha maskini. Wazi eh? Tayeb. Thumma nasakha Allahu dhalik, kisha akafuta hukumu hiyo Allah jalla wa ala, fa aujaba siyam, akawajibisha kufunga biqaulihi, kwa kauli yake aliposema, faman shahida minkum ash-shahra falyasumhu, yule ambaye atahudhurikiwa miongoni mwenu na mwezi mtukufu wa Ramadhani basi na afunge. Umeingia mwezi wa Ramadhani hali ya kuwa yeye yupo ndani ya mji wake, ni Muislamu tena ana afya nzuri, ambaye si mtoto mdogo, ni baligh, yani ni mtu mzima, tuelewana eh? Na huyu ana wajibu wa kufunga. Suratul Baqara aya 185. Wadalilu ala dhalik, Da dalili ya kusema kwamba watu walikuwa na khiari, hadithu Salamata ibn al-Akwa, ni hadithi ya Salama ibn al-Akwa radiyallahu anhu fi sahihaini, ambayo imekuja katika sahihu al-Bukhari wa Muslim. Qala, anasema Salama ibn al-Akwa, lamma nazalat hadhihi al-aya, baada kuteremka aya hii, wa ala alladhina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin, na wale na ni juu ya wale ambao swaumu inawashinda kwa sababu ya utu uzima au kwa sababu ya maradhi ambayo hayatarajiwi kupona, basi watoe fidia ya kuwalisha maskini. Kana man arada an yuftira, ilikuwa anayetaka kufungua saumu yake aftara, anafungua. Fabtada bitaami miskin, fabtada bitaami miskin, anatoa fidia ya kuwalisha maskini. Hatta nazalat hadhihi alaya, mpaka ikateremka aya hii inayosema faman shahida minkum ash-shahra, yule atakayehudhurikiwa na mwezi wa Ramadhani falyasumhu, basi na afunge. Tuelewana vizuri? Fi'l amri ya kwa nini hamna baadhi ya maneno? Hatta nazalat al-aya allati ba'daha, sio yuftiru wa yuftiru yaftadi.
Hata nadhara.
Nimeruka msomaji. Yuftiru wa yaftadi, anafungua saumu na anatoa fidia. Hatta nazalat al-aya, mpaka ikateremka aya allati ba'daha, ambayo ipo baada ya hiyo, fanasakhatha, ikaifuta ile aya ya mwanzo. Aya hii ya pili ikaifuta ile ya mwanzo. Wazi. Wa fi riwayati li Muslim, katika masimulizi aliyoeleza Imam Muslim anasema kunna fi Ramadhan, kwa hadithi ya Salama huyo huyo, tulikuwa katika mwezi wa Ramadhan, ala ahadi Rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, katika zama za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Man shaa sama, yule anayetaka anafunga, wa man shaa aftara, na yule anayetaka anafungua. Fabtada bitaami miskin, akawa anatoa fidia ya kuwalisha maskini. Hatta nazalat hadhihi alaya, mpaka ikateremka aya hii, faman shahida minkum ash-shahra, yule ambaye atahudhurikiwa miongoni mwenu na mwezi wa Ramadhan, falyasumhu, na afunge, sio kwa hiari tena, bali kwa sura ya wajibu. Wazi hapo. Qala, anasema Ibn Hizam, faida, kuna faida katika masala, nayo faida hii inasema hivi: kana fi awali lislami, ilikuwa mwanzoni mwa Uislamu, na hapa nakusudia mwanzoni mwa kuingia katika mji wa Madina. Sio mwanzoni mwa Uislamu, maana yake ni pale alipopewa Mtume Uislamu, sio? Lakini hapa kusudio ni baada ya Mtume kuingia mji wa Madina, yani wakati wa kuwekwa sheria Uislamu, mwanzoni mwa kuwekwa sheria kwa Uislamu, sababu sheria nyingi zimewekwa katika marhala ya Madina. Wazi. Yuhramu ala saim, ilikuwa ni haramu kwa mtu mwenye kufunga, al-aklu, kula, washurbu, na kunywa, waljimau, na kuingilia, min hini yanam, tokea pale alipolala, au yusalli al-isha al-akhira, au atakaposwali isha ya mwisho. Magharibi yanaitwa isha, sawa? Magharibi ni isha ya kwanza, isha ya pili ya mwisho ni ile isha yenyewe. Umeeleweka vizuri? Fa ayyuhuma wajada awalan, chochote katika hivi viwili atakachokifanya mwanzoni, hasala bihi tahrim, itakuwa imepatikana kwake yeye uharamu wa kufunga, uharamu wa kula, afwan, itakuwa imepatikana kwake yeye uharamu wa kula, kunywa na kufanya jambo lolote la kutoka kwenye saumu, au lugha fupi nasema inakuwa ndo amekusha kuingia kwenye saumu. Ikiwa amekula, ikiwa amelala, afwan, ikiwa amelala baada ya kuingia magharibi, ikiingia magharibi tu akilala, au magharibi imeingia imemkuta amelala, Basi hiyo mpaka kesho. Wazi eh? Maana kule kulala kwake baada ya muda huu wa kufungua saumu kunahesabika ni kuingia tena kwenye saumu mpaka kesho. Na jambo la pili ni kule kuswali kwake swala ya Isha. Kuswali kwake swala ya Isha kuna muharamishia kula na kunywa, anaingia kwenye saumu mpaka tena magharibi ya kesho. Eleza vizuri. Naam.
Kwa hiyo sasa inakuwa hali yako hapo.
Ilikuwa ukishakula wakati huo ndo basi. Ukishakula ukihesabu hicho chakula chako ndio daku, fakala. Vinginevyo icheleweshe ishe swali mpaka katikati ya usiku. Naam.
Ili upate muda wa kula muda mrefu, ina maana ulikuwa wewe usilale.
Usilale na wala usiswali isha.
Ule tangu magharibi mpaka isha.
Usilale na wala usiswali swala isha.
Sasa
Maswali yanakuwa mengi. Twende tusome bwana. Twende tusome. Tusome maswali mtaa yaweka sehemu yake. Thumma nusikha dhalik, kisha likafutwa hilo, wa ubiha lahu, akawa amehalalishiwa mwenye kufunga vitu hivyo vyote, ila tului alfajri, mpaka kuchomoza kwa alfajiri, sawaun nama am la, sawa sawa amelala au hakulala, sawa sawa ameswali swala ya Isha au hakuswali swala ya Isha. Kinachozingatiwa sasa kwa hukumu hii ya pili ni kule kuchomoza kwa wakati wa alfajiri. Na uchomokaji huu ukifanyiwa kazi kama ulivyo kwenye sheria, kwenye asili ya sheria, watu wa sasa wakasema wanakula asubuhi. Kukifanyiwa kazi kuchomoza huku kwa alfajiri kama kulivyokuja kwenye sunna, basi watu wa sasa watasema wanakula. Lakini kabichi, mimi nakuuliza swali, kwani huku kula kwako na kutokula kwako kunamfidisha nini Allah? Ule usile wala Allah ongezeke na kitu chochote. Allah anachokitaka ni ule ucha Mungu wako. Lam yanala Allah luhumuha wala dimauha, haimfikii Allah ile nyama ya wale wanyama mnawachinja wala damu yake, walakin yanaluhu taqwa minkum, kinachomfikia Allah ni ule ucha Mungu wenu. Sasa hapa ucha Mungu ni kula saa 8 za usiku au ucha Mungu kula saa 11:30 alfajiri? Na hili ndio linalomfikia Allah. Watu wa kawaida hawa wakifanya hivyo watakwambia hivi, bwana sasa tutaamka na shibe. Naambia ndio lengo la kula daku hilo, ili niamke na shibe inisaidie kwenye kufunga. Hiyo ndio hekima kula daku bwana, kama ulikuwa hujui. Hekima kula daku kumpa nguvu mwenye kufunga apate nguvu ya chakula muda huu wa mchana, sio kukomoana, kwa sababu siaku ya aya ya saumu imekuja kwa maneno haya, yuridu Allahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra. Allah anataka kwenu nyinyi wepesi, hakusudii kwenu nyinyi uzito. Wenyewe wenye saumu zake na Abdullah ibn Umar, mchana ikiwa jasho kali, jua zito, wanaenda kujichovya kwenye maji kupunguza saumu, na ndio cha Mungu. Ukifanya hivyo watakutangaza mitaa yote, huyu hafungi, huyu hana saumu. Ila sasa haya wanasema kwa mtindo huo, lakini ghiba, sengenya unavyotaka, sababu maneno ya upuuzi, zile rafa fusuku, wewe fanya unavyotaka, sio tatizo. Bali pamewekwa katika mwezi wa Ramadhani michezo maalum kwa ajili ya kupoteza saumu, kukazia saumu wanaita karata. Mwezi wa Ramadhani ukiingia, basi maduka anauza karata, nendeni kaulizeni mnauza kiasi gani. Sasa hii ni lahu, huu ni upuuzi kwa mtu aliyefunga, haitakiwi. Unaona vizuri,
Swala lingine la mushkeli kwenye kufungua.
yatakuja yote, yatakuja yote. Baba Najat alitaka kupigwa msikiti wa Makonde. Mmoja wa wanafunzi wetu aitwa Baba Najat, Abu Najat, alitaka kupigwa msikiti wa Makonde. Kisa ni nini? Ameangalia jua limekwisha zama, akachukua tende akaanza kula. Kaambia upuzi wenu nenda mkafanye huko kwa Omar ibn Khattab kule msikitini. Siletee hapa ujinga ujinga.
Wakamsonga kulikuwa anataka kumpiga. Sisi tunafungua kwa adhana. Hauliza dalili ni nini? Hakuna dalili. Kaambia bwana upuzi wenu peleka wapi? Hizo ndo hali za Waislamu hizo. Naam.
Mpaka sunna ya nani ulaji wake atakuwa
Naam.
ya sunna.
Swaumu yoyote, ismu ya swaumu yoyote, ulaji wa daku ni mwishoni mwa usiku. Hii daku Kiarabu inaitwaje? Sahur. Sahur. Sio? Sahur ni muda gani? Yakulu Allah Ta'ala kanu qalilan min al-layli ma yahjaun, ilikuwa ni kwa uchache wakati wa usiku wanapolala waja wema. Wa bil ashari, na wakati huu wa sahari, hum yastaghfirun, wao wanataka msamaha kwa Allah. Wakati gani wa sahari? Akhirul layl, mwishoni kabisa mwa usiku, waja wema wa Allah wanamtaka msamaha Allah kwa kumwomba msamaha, istighfar kwa wale waliofanya. Elewana? Sasa imeitwa sahur kwa sababu ni chakula kinacholiwa wakati wa sahari, na wakati wa sahari ni wakati wa mwisho wa usiku. Wewe kila saa 5 saa 6, hiyo sio daku, hiyo ni chakula cha usiku, sio daku kwa lugha ya kisheria, wala haitwi sahuri, hiyo inaitwa asha kwa lugha ya kisheria. Elewana vizuri? Tayeb. Anasema Ibn Hizam, wa yadullu alayhi hadith al-Bara bin Azib, na inajulisha jambo hili hadithi ya Bara bin Azib radiyallahu anhu عند البخاري، katika Sahih al-Bukhari qala, anasema al-Bara bin Azib, kana ashabu Muhammadin, walikuwa masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, idha kana ar-rajulu saiman, anapokuwa mtu amefunga, fahadhara al-iftar, ukawa umefika wakati wa kufungua saumu, fanam, akawa amelala, kabla an yufira, kabla ya kufungua saumu yake, lam yaakul lailatahu, hatakiwi ale usiku ule, wala yaumahu, wala mchana wake, hata yumsi, mpaka afikiwe na usiku tena, usiku wa pili, afikie na wakati wa kufuturu katika siku ya pili. Sawa Muhammad, ingekuwa sasa hivi watu wengi ingeshinda. Wa inna Qaisa ibn Sirma, na hakika Qais ibn Sirma, kiasili bwana jina lake ni mukhtalafun fiha, mukhtalafun fihi, jina lake ni ikhtilafu kubwa. Anasema Al-Hafiz al-Mizzi katika Asma'ur Rijal, kunia yake anaitwa Abu Surma, lakini Abu Sirma al-Ansari al-Mazini, Abu Sirma al-Ansari al-Mazini, jina lake anaitwa Malik ibn Qaisi. Riwaya ya kwanza hiyo, riwaya ya kwanza anaitwa Malik ibn Qaisi. Riwaya ya pili anaitwa Qaisu ibn Sirma, ndio ambayo imetajwa kwenye hadithi hii. Riwaya ya tatu anaitwa Malik ibn As'ad. Wazi eh? Walahu suhba, na alikuwa na usahaba, alikuwa ni sahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ikhtilafu yake kwenye majina mangapi? Matatu. Sawa? Na katika majina hayo matatu, jina Qais limekalili sehemu mbili, jina Malik limekalili sehemu mbili. Sawa? Tayeb. Wa inna Qaisa ibn Sirma al-Ansari, na hakika Qais ibn Sirma al-Ansari kana saiman, alikuwa amefunga. Falamma hadhara al-iftaru, ulipoingia wakati wa kufungua, atamra atahu, akaenda nyumbani kwake kwa mke wake. Faqala laha, akamwambia mke wake, aindaki taamun, je, una chakula chochote hapa nyumbani? Qalat la, bibi akasema hapana. Hii ni ishara ya maisha ya masahaba walivyokuwa. Masahaba walikuwa na maisha magumu, maisha ya kutafuta kile chakula muda ule wa chakula. Sio wakati wa chakula watu wanaenda kusaka wale nini. Tuelewana vizuri? Aina. Wakishakula muda mwingine ujao wanaenda kusaka tena. Hali yao ilikuwa ni tafu kweli kweli. Hawakuwa na mishahara ye.
Kwa maana kwamba mtu anafungwa anategemea naenda kukopa dukani chakula cha mwezi mzima, kishafika mwisho wa mwezi naenda kuchukua, nalipa mshahara wangu, nalipa chakula, habari imekwisha. Tuelewana? Hii iliwapelekea wawe na maamuzi ya dini yao muda wote wanapotakuwa mwa dini. Lakini leo hii mambo ya mishahara mishahara na ajira ajira hizi zinachelewesha sana mambo ya dini. Sababu ukiambia jambo la dini utafikiria kwanza kwenye nini? Ngoja kwanza kwenye ajira itakuwaje ili nisije nikakatwa kwenye mshahara. Tayari balaa lishaingia. Mke mtu anamwambia kwamba hatuna chochote ndani. Sawa? Walakin, lakini isipokuwa antaliqu, mimi ninatoka, fa atlubu laka, ninakwenda kukutafutia chakula. Naingia hapa kwenye kijikonde kidogo shambani, huenda nikapata kwa mazingira kwetu, huenda nikapata kijipande cha muogo kidogo, huenda nikapata kijipande cha boga, nichume nikuchemshie ule. Unaweka vizuri. Wakana yaumahu ya'mal, alikuwa siku ile mchana wake ameshinda kwenye kumwagilia shambani, kashinda kwenye kazi, kutwa nzima alikuwa kwenye kazi. Tuelewana eh? Faghalabatuhu ainahu, mke wake amekwenda kutafuta chakula, mume mtu huku macho yake yakamshinda, usingizi ukawa ni mwingi, kwa sababu mchana kutwa nzima alikuwa kwenye mihangaiko, macho akamshinda, akapatwa na usingizi akalala. Na ukishalala bwana hakuna kula tena mpaka kesho. Tuelewana vizuri. Fajaatuhu imra'atuhu, akajiwa Qais ibn Sirma na mke wake. Falamma ra'atuhu, yule mama alipomuona Qais ibn Sirma amelala, qalat, akasema khaibatan laka, umekwisha, umeangamia. Tuelewana vizuri. Walala kabla kula, na sheria ndio ipo hivi, tayari habari ishakuwa nzito kwako. Tuelewana vizuri eh? Falamma intasafa an-naharu, bwana akaendelea na usingizi wake, kwa sababu ndio sheria mpaka kesho. Siku ya pili sasa, ilipofikia mchana wa siku ya pili, ghushia alayhi, akazimia, njaa kali, kiu kali, sawa, akazimia. Fadhukira dhalika linnabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam, likatajwa tukio hili kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fanazalat hadhihi al-aya, ikashuka aya hii, uhilla lakum, mmehalalishiwa nyinyi, imehalalishwa kwenu nyinyi, lailata siyami, usiku ambao asubuhi yake mnaamkia kwenye saumu, arrafathu ila nisaikum, kufanya upuuzi na wake zenu. Na limetumika neno rafath ijulishe kwamba tendo la jimaa linajuzu. Ikiwa jimaa inajuzu, basi kula na kunywa mimbabi au la, kwa sababu jimaa ni zaidi ya kula na kunywa, ndio. Hunna libasun lakum, hao ni vazi kwenu nyinyi, wa antum libasun lahunna, na nyinyi ni vazi kwenu kwa wao. Sasa vazi ambalo linalazimiana na mwili, halafu naliambia usiguse ngozi ya mwili, hii ni ngumu sana, na ndio maana masahaba wakashindwa. Lugha za vijana wanasema wakachemka. Sawa? Masahaba wakafanyaje? Wakachemsha, kwa sababu mazingira ni magumu. Hii ni vazi ambayo unakuwa nalo eh? Unaona anavyong'aniana na mwili, hapo naliambia vazi hili bwana usishike mwili, litakaa vipi mwilini? Vinginevyo labda uvue vazi uweke wapi? Pembeni. Wakati wa saumu eh?
Salamu kutoka nahar.
Ilipofikia nusu ya mchana. Falamma intasafa an-naharu, ilipofikia nusu ya mchana. Tuelewana vizuri ikhwan? Ikhwanul Muslimin washapewa nchi huko eh? Washapewa nchi. Sasa tuangalie. Ishatumwa salamu za pongezi kutoka White House. Tayari wameunga mkono. Na amiri wa jeshi naye ametangaza kuunga mkono jambo hilo. Sasa tuangalie kifuatacho. Tuangalie kifuatacho. Misri.
Lakini yule kiongozi wao wa jeshi yaani amezungumza maneno fulani hivi ambayo hiyo wakubwa wao itakuwaje kuhusiana na nani Yerusalemu.
Anasemaje?
Yaani ameonyesha ishara kama kwamba wakaonyesha yaani watia nguvu kwa ajili ya kuwasaidia wale mabwana
Kuwasaidia nani?
au nani kwa Palestina, kuzungumzia swala la Palestina na viongozi wa kijeshi wa nani,
Kiongozi gani? Kiongozi gani ambaye ndo alikuwa kiongozi wa jeshi toka wakati wa Hosni Mubarak?
nadhani ilikuwa ni
Mimi nilichosikia kwenye taarifa habari ya asubuhi, nimesikia kwamba wameunga mkono kiongozi wa jeshi ameunga mkono na amepongeza kuchaguliwa kwake, yani amesadikisha kuchaguliwa kwake. Na Ikhwanul Muslimin kwa dhahiri wanavyozungumza mbele za watu hawaungi mkono kuwepo kwa Wayahudi, wanaunga mkono wa Palestina. Na Palestina, mjue Palestina na Misri ni pua na mdomo, kama ni Dar na Zanzibar. Tunaona vizuri? Na ndio maana wanawazuoni wanapiga kelele kwamba nyinyi wa Misri hamwasaidii ndugu zenu hao mpo nao pua na mdomo. Sasa shughuli itakuja hapo. Tel Aviv kuna nuclear. Sawa? Hawa huko wakiingilia panaweza pakarusha nuclear ile ikatoa wapi? Misri. Na Misri wana jeshi zuri, wana jeshi zuri mno. Halafu wako wazuri pia kwenye masala ya jeshi. Sio tu wana jeshi zuri, yani wapo vizuri sana kwenye mambo ya jeshi wa Misri. Sasa sijui kitakachozaliwa ni nini. Jeshi lipo chini ya Ikhwanul Muslimin. Naam. Ikhwanul Muflisin. Semaji wa Sheikh Muqbil. Almuhim. Anasema fafarihu biha farhan shadida, wakawa wamefurahi na hali hii furaha kubwa masahaba Mtume. Wanazalat, pia ikashuka aya inayosema wakulu, endeleeni kula, washrabu, na endeleeni kunywa, hatta yatabayyana lakum alkhayt alabyad, mpaka utakapodhihiri utepe mweupe, min alkhayt alaswadi, kutokana na utepe mweusi, min alfajiri, ambao utakuwa ni wakati wa alfajiri, mpaka utakapodhihiri mwanga kutokana na giza wakati wa alfajiri. Tunaona vizuri? Tayeb. Tumesema hapo kwenye tafsiri fakulu, na endeleeni kula, washrabu, na endeleeni kula. Tafsiri inatokana nini? Amri inapokuja kwenye jambo ambalo lipo, amri inapokuja kwenye jambo ambalo lipo, yufidu listimrar. Umeelewa hapo? Abu Yusuf huko, idha jaa al-amru, itakapokuja tamko la amri katika mazingira ambayo jambo hilo linaloamrishwa tayari lipo na watu wanalifanya, tayari watu walikuwa wanakula, tayari watu walikuwa wanakunywa, sawa. Inapoingia magharibi, sipana ruksa kula na kunywa, pakaamrishwa tena kuleni na kunyweni, wakati hili jambo la kula na kunywa lipo. Sasa amri inapokuja kwenye kitu ambacho tayari kipo, yufidu listimrar. Ndio maana tukasema kwenye tafsiri, endeleeni kula na endeleeni kunywa, kwa sababu pamekuja tamko la amri hali ya kuwa jambo lenyewe lipo. Tunaona vizuri? Wazi eh? Fahadha alhadithu, hadithi hii yadullu ala anna dhalika kana muharraman, inajulisha kwamba jambo hili la kula na kunywa lilikuwa limeharamishwa aqiba naumi, baada ya kulala. Mtu akilala tu ilikuwa ni haramu kula na kunywa. Wa amma tahrimuhu, au uharamu, ama uharamu wa kula na kunywa na kufanya jimai na kufanya mambo yanayomfunguza mwenye saumu, baada salati al-ishai, baada ya kuswali swala ya Isha, faqad thabata dhalika fi hadithi Abi Huraira, limethibiti hilo katika masimulizi ya Abu Huraira radhiyallahu anhu biisnadin sahihin, radhi za Allah ziwe juu yake, kwa mapokezi yaliyokuwa sahihi. Akhrajahu Ibn Jariri, ameyataja maelezo hayo Ibn Jariri, kama fi Durri al-Manthur, kama ilivyokuja katika tafsiri ya Durri al-Manthur, wa kama fi tafsiri Ibn Kathir, kama pia ilivyokuja katika tafsiri ya Ibn Kathiri min surati al-Baqara. Maneno haya yamekuja katika tafsiri hii, kwa bahati yangu fupi, yamekuja katika tafsiri ya Abdullah ibn Abbas kwenye aya hii. Tunaona vizuri? Kwa akikusudia Ibn Hizam kwamba ni hadithi ikiwa na maana ni maneno ya Abdullah ibn Abbas, haya mimi nimeyaona.
Lakini nimetafuta hii hadithi kwa lafzi ya hadithi, sisemi hamna, lakini sijaiona kwa muda ambao nimetafuta, sijaiona wazi. Lakini nimeona maneno ya nani? Abdullah ibn Abbas, na tamko yake hapo hivi, qala Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, amesema Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma, kana almuslimun, walikuwa Waislamu, fi shahri Ramadhana, katika mwezi wa Ramadhani, idha sallu al-ishaa, wanaposali swala ya Isha, hurrima alayhim an-nisa'u, inaharamishwa kwa wao wake zao, wataamu, na chakula, ila mithliha min alqabila, mpaka katika wakati kama huu usiku ujao. Thumma inna unasan min almuslimin, kisha kuna watu miongoni mwa Waislamu, asabu min annisai, waliwaingilia wake zao, wataama, pia wakala chakula, fi shahri Ramadhan, katika mwezi wa Ramadhan, baada al-ishai, baada ya kuswali Isha, ikawa sasa ni dhiki. Na imekuja katika miongoni mwa tafsiri, miongoni mwa wale walioingia kwenye matukio hayo, mmoja wapo ni Umar ibn al-Khattab. Jamani, hii ni nguo, hawa wanawake ni nguo, mnavaana nao. Kuvaa, unaivaa nguo alafu naambia isishike ngozi. Jamani, hii ni kazi ngumu sana, mwezi mzima. Wazi eh? Na huu wakati wa kufungua ni wakati wa dhiki sana, kama mtu amefungua wakati ule bado chakula kipo, na wakati huo anakabiliwa na sala, sasa unakuwa ni wakati mfupi sana. Inawezekana kabisa mtu akasema, ah, ngoja bwana niwahi nikaswali nini swala ya Isha, nikaswali na tarawih. Unakwenda kule tamake mpaka unarudi tayari umekwisha kuswali swala ya Isha, kula kumekwisha haramishwa kwako. Wafanyaje? Hakuna tena kula chakula cha kawaida wala chakula kile cha ibada mwezi mzima. Hii ni tatizo. Ndio maana hapa baadhi ya masahaba wakateleza, na ule ukamilifu wa binadamu wao, ukamilifu wa binadamu wao. Wa akhrajahu Abu Dawud, pia ametaja athari ya Abu Dawud min hadithi Ibn Abbas, kwa masimulizi Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma, ndio hii ambayo nimetaja. Wa fi isnadihi Ali, sio kama ndio hii iliyotajwa, fi isnadi Ali ibn Husayn ibn Waqid, katika mapokezi yake kuna Ali ibn Husayn ibn Waqid fihi dha'f, walahu tariqun ukhra 'inda Jarir, na njia nyingine kutoka Ibn Jarir min tariqi Abdullah ibn Salih katibu al-Laythi, kwa njia ya Abdullah ibn Salih ambaye ni mwandishi wa Layth ibn Sa'di, an Muawiya ibn Salih, kutoka Muawiya ibn Salih, an Ali ibn Abi Talha, kutoka Ali ibn Abi Talha, an Ibn Abbas radiyallahu anhuma bihi. Wa hadha sanadu dha'ifun, na mapokezi yake ni dhaifu, lidha'fi Abdullah ibn Salih, kwa udhaifu Abdullah ibn Salih, walinqita'i au walinqita'ihi, na kule kukatika sanadi hii baina Ali ibn Abi Talha wa Ibn Abbas, kati ya Ali ibn Abi Talha na Abdullah ibn Abbas. Ina maana Ali ibn Abi Talha hakuwahi kukutana na Abdullah ibn Abbas, fahuwa yazidu alhadithi quwwa. Sanadi hizi nyingi nyingi ambazo ni dhaifu zinaitia nguvu ile hadithi ya kwanza ambayo ni sahihi, zinaizidisha nguvu. Unaelewa vizuri? Naam.
Kuhusiana na hiyo kazi sema kwamba baadhi ya watu wanapuuza.
Sio wanapuuza, wanasema kwamba hakuna hadithi inaitwa sahihu li ghairi. Na miongoni mwao ni Amr ibn Mun'im. Leo nimekwenda kwa Kiswahili nimekuta kuna kitabu cha Amr ibn Mun'im, na yeye mara nyingi sana anaandika kuhusiana na usalafi juu ya Sheikh Al-Albani, anaandika kuhusiana na usalafi juu ya Sheikh Al-Albani, na vitabu vyake vingi viko kama hivi kwa anwani hiyo. Mimi na risala moja inaitwa As-Salafiyya inda Al-Albani cha huyo Amr ibn Mun'im Misri, naye ana maktaba yake ya kuchapisha vitabu. Sasa kazi anaifanya, anazikusanya zile fatawa za Sheikh Al-Albani, anaziandika kwenye kitabu, alafu anakitoa kitabu. Huyu anapinga kisimu hii ya hadithi sahihu li ghairi. Wazi eh? Lakini usahihi wa jumhur almuhaddithin qadiman wa haditha, wao wanazingatia kuna kipengele cha hadithi kinachoitwa sahihu li ghairihi. Nazo hadithi zinakuwaje? Mkusanyiko wa hadithi nyingi dhaifu, mkusanyiko wa hadithi nyingi dhaifu.
Zimekuja kwa njia mbalimbali, basi hizi zinapanda daraja zinakuwa ni sahihu li ghairihi au hasan li ghairihi.
Manhaji yake huyo mwanachuoni ni ipi?
Huyu Amr ibn Mun'im, huyu ukimuita mwanachuoni hujapatia. Unaweza kusema huyu katib, mwandishi huyu, manhaji yake ni ipi? Yeye anajiita salafi, anajiita salafi, lakini kwa kukataa kipengele hiki ana dosari kwenye usalafi, sababu anakhalifiana na kauli ya umma wa Kiislamu juu ya masala, lakini bado ni salafi. Naam.
Na mtu mmoja mwenyewe Ibn Majah pia anaeleza kwamba ghairi katika kesi ya hadithi dhaifu.
Akisema dhaifu bado amezingatia kwamba ipo. Hapa tunamzungumzia ambaye anapinga kabisa hakuna kitu hicho.
Sasa hii mimi nakusudia mimi hiyo kusema kwamba kwa sababu kusema dhaifu maana la
La la la la. Utakapoisema hadithi sahihu li ghairi au hasan li ghairi inafanyiwa kazi.
dhaifu, kwa sababu sasa katika kesi
La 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 la. Haitakuwa kwenye kismu dhaifu. Hasan li ghairi haitakuwa kwenye kismu dhaifu. Muda kwa umeipa kwenye hasan basi haitakuwa kwenye kismu dhaifu.
sasa swali nyingine kama hadithi hiyo hasa ni dhaifu ina shida kwamba jambo hilo ni wajibu hasa ni dhaifu. Je, yule ambaye atakayeleta hadithi hiyo kwa kudai kwamba hii kama na hii mkusanyiko wa hadithi dhaifu kwa nini kwa yaani ni kusema kwamba jambo hilo kufanya kwamba kuna yule kwa mustahabu kwa sababu ya sura ya hadithi yenyewe.
Hapana. Yaani usahihi uliopo kwamba muda wa kuwa inafanya kazi, chochote kinachotaka kutengenezwa kutokana na hadithi hiyo kitakuwa ina. Tayeb. Angalia masala hayo katika Fathul Bari ya Al-Hafidh Ibn Hajar, pia katika Sharhu Al-Muhazzab ambayo inaitwa Al-Majmu' ya Al-Imam An-Nawawi. Akasema sababu tasmiyati Ramadhana bihadha al-ism, sababu ya kuita mwezi wa Ramadhani kwa jina hili Ramadhani. Na
Naomba kufafanua kidogo kuhusiana na kutoka usiku mweupe, yaani kuingia usiku mweupe kutokana na usiku mweupe kwa muda wa Ramadhani. Kwa hivyo na
angalia kudhihiri mawingu meupe kutokana na mawingu meusi, ambapo udhihiri huu katika wakati wa kula daku kuna mlango maalum na athari zake zimekuja nyingi. Sawa? Kuna athari moja mtakuja kuiona, mnaweza mkaogopa. Mtume amekula, kuna mwanga kabisa, ila tu jua lijachomoza. Kwa hiyo hata yatabayana alkhayt alabyad, manake ni mpaka atakapodhihiri mawingu meupe, na kigezo chake pasionekane alama ya mawingu meupe mpaka azunguke mawingu meupe kwenye kona zake. Huo ndio wakati wa mwisho kula daku,
ile sehemu ya kuchomozea.
sio kuchomoza jua bwana.
Na sehemu ya kuchomozea sasa inatokea.
Unaangalia kwenye mawingu itokee alama ya mawingu meupe, na sio tu sehemu ile ya mwanzo uliyoiona, yawe mawingu meupe haya yamezunguka katika sehemu zote. Huo ndio wakati wa mwisho wa kula daku. Pia kuangalia kwa kigezo hiki unaweza kuhukumu kwamba hata swala za alfajiri bado tunaziswali usiku sana. Na hapa ukiwapata mahanafi wanatoka kwenye swala alfajiri, jua limeanza kuchomoza, na kusoma kwao wanasoma kule kulia ayyuhal kafirun, sawa, kuna swala. Usidhani kuchelewa huko labda amesoma kisomo kirefu, la, wao swala yani wamejitahidi sana dakika 10, dakika 10. Fahamu amiana. Na wao wametumia kigezo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuna hadithi imekuja, alikuwa anatoka katika mazingira kama hayo kwamba mwanga umeanza kuonekana kwenye swala alfajiri, pamoja kwamba kuna hadithi nyingine alikuwa anamaliza swala alfajiri katika ghalas, na ghalas ni mchanganyiko baina ya giza na mwanga. Tuelewana? Sasa ukienda kwenye fiqh ya Kihanafi utakuja kuona kwamba dako linaliwa mpaka mwanga umetoka. Tuelewana? Allahu a'lam. Qala qila li'annahu yarmadu adh-dhunuba, pameitwa mwezi wa Ramadhani kwa jina hilo la Ramadhani kwa sababu kuna kauli kwamba hii mwezi wa Ramadhani yarmadu dhunuba, unaifanyia ramzi madhambi, ai yuharrikuha, maana yake ni kwamba unayaunguza na kuyateketeza madhambi, au yuhlikuha, au unayaangamiza kabisa madhambi. Mwezi wa Ramadhani unayaangamiza madhambi. Kwa hiyo umeitwa mwezi wa Ramadhani, shahru Ramadhan, kwa sababu li'annahu yarmadu dhunuba.
Unaangamiza kabisa madhambi. Wazi eh? Hii ni kauli ya kwanza. Waqila, na pana kauli nyingine anasema lirtimadhi nnasi fihi, kwa kule kuungua kwa kiu wenye kufunga ndani ya mwezi huu wa Ramadhani, min har jui, kutokana na ukali wa njaa, wa muqasati shidda, na kupata ukali wa kiu pia. Sawa? Kutokana na hali hii kuwa inapatikana sana katika mwezi wa Ramadhani, kwa kule kuwa watu hawali na wala hawanywi, basi ikaitwa mwezi wa Ramadhani kwa jina hili. Waqila, na kuna kauli ya tatu, lamma naqalu asmaa ash-shuhur, baada ya kunukuu majina ya miezi, ani lughati alqadima, kutoka kwenye ile lugha ya kale, samuha, wakauita mwezi wa Ramadhani bil azminati allati waqa'at fiha, kwa zile zama ambazo huu mwezi wa Ramadhani umetuka ndani yake. Tawafaka hadha ash-shahr, ikawa umewafiki mwezi huu wa Ramadhani ayama ramadhi alharri, katika masiku ya ukali wa joto. Fasumia bidhalika, ukaitwa huu mwezi ni mwezi wa ukali wa joto, ni mwezi ambao una joto kali. Umeeleweka vizuri? Mlango unaofuata hapa nikianza nao huu tatafuta sana. Naona hapa ameadhiniwa mapema
Na jana
kuswali kama kawaida. Tufungue mlango ujao.
Hiyo kuna
Lirtimadhi nnas, hakule kupata joto watu.
swali kana na kila juzu kusema
Na inajuzu ikiwa kama una uhakika kwa lile ambalo unalisema, sio bora kutumia tamko hili, kwa sababu wanazuoni wa hadithi wanasema qila min siyaghi tamrid, katika matamko ambayo yana maradhi yanaashiria udhaifu kile kinachosema. Lakini kama una uhakika na hicho kitu, inajuzu, ni bora kusema qala fulan qala fulan. Naam ya akhi,
Kuna matamshi yamekuja katika Qur'ani, wa idha qila lahum la tufsidu fil ardi,
ikija kwenye Qur'ani inakuwa na uhakika. Sawa. Ama kwenye masala ya riwaya haitafai kupokea kwa lugha ya qila.
sasa ukalamia kwa vigezo kama zimetumika katika Qur'ani, bora ukaagiza katika Qur'ani kuna mabaya sana.
Kwenye riwaya bora kuto kutumia lugha hiyo. Kwenye riwaya muda kuwa una uhakika wa riwaya hiyo, ni bora kuto kutumia lugha hiyo. Hal yuqalu Ramadan am shahru Ramadan? Je, inafaa kusema Ramadhani tu bila kufanya idhafa ya shahr, au lazima useme shahru Ramadhan, mwezi wa Ramadhani? Sawa. Dhahaba aljumhur min ahli alilmi, wamekwenda kwenye madhehebu kundi kubwa la watu wa elimu, ila jawazi itlaqi Ramadhana duna taqyid bi shahr. Wao wanasema inajuzu kusema Ramadhani bila kudhibiti kwa kusema mwezi wa Ramadhani. Watadallu, wakatoa dalili biqaulihi sallallahu alaihi wasallam, kwa maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, man sama Ramadhana, mwenye kufunga Ramadhani imanan wa ihtisaban, kwa imani na kutaraji malipo mema kwa Allah, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, anasamehewa mtu huyo katika madhambi yaliyotangulia. Ashahid sama Ramadhana, ushahidi wake hapo ni kusema amefunga Ramadhani, hapa kusema amefunga mwezi wa Ramadhani. Sawa. Hadithi hiyo imetajwa na Imamu al-Bukhari, Imamu Muslim, kutokana na masimulizi ya Abu Hurairah. Wa qawluhu sallallahu alaihi wasallam, na maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, man sama Ramadhana, mwenye kufunga mwezi wa Ramadhan, thumma atba'ahu sittan, kisha akafuatiliza kufunga siku sita, min Shawwal, katika mwezi wa Shawwal, kana kasiyami dahri, inakuwa kana kwamba amefunga mwaka mzima. Hadithi hii ni hadithi ya Abu Ayyub al-Ansari ambaye ametaja Imamu Muslim katika sahihi yake. Wa qawluhu sallallahu alayhi wa alihi wasallam, pia kwa kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi ambayo ametaja al-Imam al-Bukhari na Muslim kutoka na masimulizi ya Abu Hurairah, idha jaa Ramadhanu, unapoingia mwezi wa Ramadhani, futihat abwabu aljanna, inafunguliwa miezi ya pepo, wa ughliqat abwabu an-nar, na inafungwa miezi, inafungwa milango ya moto, inafunguliwa milango ya pepo na inafungwa milango ya moto. Wasufidat ashayatin, na wanafungiwa mashaitani, mashaitani wanafungiwa milango, wanafungiwa kuto kurukaruka kwenda kuharibia watu. Ashahid min dhalik, idha jaa Ramadhan, utakapokuja mwezi wa Ramadhan. Imetamka neno Ramadhani bila kuegemeza nini mwezi. Anasema Ibn Hazm, wal ahadithu fi hadha albab kathiratun jidda, na hadithi katika mlango huu ni nyingi mno. Waqad bawwaba al-Imam al-Bukhari, ameweka anwani al-Imam al-Bukhari rahimahullah ala aljawazi, juu ya kujuzu kusema Ramadhan fi sahihihi, katika sahihi yake. Wakadha an-Nasai, vile vile al-Imam an-Nasai, warajahahu an-Nawawi wa ghayruhu min ahli al-ilmi, wakarajisha kauli ya kujuzu kusema Ramadhan bila ya ulazima kuegemeza shahr, kama vile Imamu Nawawi na wengineo katika wanawazuoni. Imamu al-Bukhari katika kitabu chake sahihi yake anasema hivi: babun hal yuqalu Ramadhan au shahr Ramadhan, je, mlango, je inasemwa Ramadhan au ni lazima useme mwezi wa Ramadhan? Wa man raa kullahu wasi'an, na mtazamo wale ambao wanaona lugha zote mbili inajuzu kuzitumia. Unaweza ukasema shahr Ramadhan au unaweza ukasema Ramadhan. Haya ndio maneno ya Imamu al-Bukhari katika anwani hiyo. Waqad nuqila an ashabi Maliki al-karahiyya, na hakika imenukuliwa kutoka kwa wafuasi wa Imam Malik kuwa ni karaha kusema Ramadhan bila kusema shahr Ramadhan. Wakadha an Ibn al-Baqillani, pia imenukuliwa kutoka kwa Ibn al-Baqillani al-Qadhi, ambaye ni al-Qadhi Abu Bakari Muhammad ibn Tayyib ibn Muhammad ibn Ja'far ibn Qasim al-Basri al-Baghdadi. Muhammad ibn Tayyib ibn Muhammad ibn Ja'far, Muhammad ibn Tayyib ibn Muhammad ibn Ja'far ibn Qasim al-Basri al-Baghdadi. Naeleka vizuri, mutakallimu Shafi'i al-madhhab, alafu Ash'ari al-mu'taqad. Alikuwa ni mshafi kimadhehebu, lakini mtazamo wake ni wa kishafi. Wanazuoni wa karne ya 4, amekufa kwa miaka 300 na sawa. Alikuwa ni bahru ya elimu, lakini nao kana mutakallima. Alikuwa kwenye milango ya asma wa sifati, ana rai ya Ash'ari.
Muhammad ibn Tayyib ibn Muhammad.
Muhammad bin Khalid.
Ibn Muhammad ibn Ja'far ibn Qasim al-Basri al-Baghdadi Abu Bakri. Wa aktharu ash-Shafi'iyya, na wengi katika watu wa madhehebu ya Kishafii, illa anna haulai, isipokuwa watu hawa qayyadu al-karahiyya au qayyadu al-karaha, wamedhibiti ile karaha bima idha lam yakun hunaka qarina, pale ambapo itakuwa hakuna dalili tasrifu ila shahr inayopelekea kuwa lililokusudiwa hapo ni mwezi. Pakipatikana karina ya kupelekea kilichokusudiwa hapo ni mwezi, hata kwa wao hao wanasema najuzu kusema Ramadhani. Mfano kusema siyamu Ramadhani au saumu Ramadhani, kufunga Ramadhani. Hii neno saumu ni karina ya kuashiria kinachokusudiwa hapo ni mwezi wa Ramadhani. Eleweka vizuri. Kwa hiyo kitokea kwenye hali kama hii, hata hawa wanaofanya ni makruh, wao wanaona kwamba inajuzu. Ama idha wujidat qarina, ama itakapopatikana dalili, fala yukrahu indahum, basi pia sio makruhu kwa wao hawa watu wa madhehebu ya Shafi'i. Wa umdatuhum fi dhalik, tegemeo lao kubwa kabisa la dalili katika mtazamo huo, hadithu Abi Huraira marfu'an, hadithi Abu Huraira ambayo ni marfu' La taqulu jaa Ramadhan, msiseme imeingia Ramadhan. Fa inna Ramadhana ismu Allah, sababu Ramadhani ni jina la Allah. Walakin qulu jaa shahr Ramadhan, lakini semeni umekuja mwezi wa Ramadhan. Warajih akhrajahu Ibn Adi fi al-Kamil وضعفه بأبي معشر نجيح بن عبد الرحمن. قال البيهقي وقد روي عن أبي معشر عن محمد بن كعب وهو أشبه. لا حديثين دوساري حديثين anasema Abu Daud na Nasai kwamba hadithi hiyo ni dhaifu. Wazi eh? Hadithi hii imedhoofishwa kwa sababu ya nani? Abu Ma'shar ambaye anaitwa Najih Abdurrahman As-Sindi, Abu Ma'shar Al-Madani. Sawa? Na kuna kauli ya pili anaitwa Abdurrahman ibn al-Walid. Na kauli ya pili anasema anaitwa nani? Abdurrahman ibn al-Walid. Anasema al-Imam al-Bukhari kuhusiana na Abu Najih, anasema munkarul hadith. Huyu akiingia kwenye hadithi, hadithi yake inakuwa ni munkar. Sawa? Na anasema Abu Daud na Imam an-Nasa'i, huyu Abu Ma'shar ni dhaifu fil hadith, ni mtu dhaifu katika hadithi. Tukomea hapo leo. Ishi hapo inshallah, inshallah Allah kijalia tutaanza mata yajibu siyamu shahri Ramadhan, wakati gani inawajibika kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhan. Naam, nadhani nimeeleza, hakuna swali. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, sallallahu alaihi wasallam.